Romain Vago, 104.5 VybezRadio. I hope uko fiti. Happy World Radio Day at 11 minutes after 8. Ehe, we're getting into now hiyo hour ya ukweli sasa. Conversations ya ukweli kabisa. Na ikifika hapo hivyo ma quarter to the top of the hour, ma 8:45 nitafungua phone lines on 0719012700. So even you can get a chance to comment ama ask my super guests a question. And right now, wacha ni wa introduce so we can just dive right into matters state of the nation. It's been a very long weekend. Hata last weekend ilikuwa siasa back to back. Yes, and so you want to pick it up from the front page ya madailies na pia last week. Start with the lady kama kawaida. Karibu sana.
Thank you for having me.
Maybe unaweza jiintroduce wasa kupate fiti sana wajue who are we dealing with today.
Kwa majina naitwa Gloria Orwoba, nominated senator UDA.
Yes. Yes.
Tuko internship pale bunge for 5 years.
Internship. Mbona unasema internship?
Internship. Unajua ukiwa nominated it's a springboard, so you're supposed to use it to figure out how to now get elected or sasa ukue like uko ndani ya siasa.
Yeah, true. Yeah. Ndo sasa uingia sasa ya ukweli, you go to the people. Yeah. Experience imekuwaje so far?
Very good.
Uh-huh.
Yeah, I would actually say it's been one of the it's a learning curve.
Yeah.
Yeah.
Anything in happen yenye huku expect? You're like, "Ai."
For sure. Like kila kitu.
Kila kitu.
Ukiwa nje you're like, hey, ukiwa ndani I'm telling you you're like, hey, hey.
Yeah. Yeah. Yeah.
Character development inakuanga tu bado.
Is it that crazy? Especially you being a youthful senator?
Yes.
Yeah.
Let me not lie, it is.
Expectations ilikuwa mob sana from your
Expectations are high, but then you go in, dynamics are different. Lakini unajua the good thing about it is it's a very positive learning curve.
Absolutely, absolutely. But I've seen you also huko hivyo kwa floor. You're picking these guys very, very dangerous. Unawapeleka na mota. Hey, noma.
Tunawakimbiza tu kabisa.
Good job, good job. Karibu sana once again.
Thank you.
Alafu on my left hand side is a brother mazee wasome kwa akisema Kevo mget mazee kwa studio buda get him guys tumuulize maswali. Karibu sana brother.
Asante.
Yeah, jiintroduce yani waso wasikie from your own mouth huu ni nani.
Mi naitwa Absalom Odhiambo Onyango.
Absa.
Hiyo ndio jina yangu ya M-Pesa.
TFS.
Jina yangu ya Facebook naitwa Matakwei Mobimba. Mimi ni MCA wa Korogocho Ward.
Nice, nice. Eh, big up na ya serikali.
Eh?
Ya jina ya serikali kuna M-Pesa, ya Facebook, ya gava ni gani sasa?
Raila.
Eh, noma. The love for Raila ni ukweli mazee. Karibu sana Absalom.
Asanti.
Eh, jo umeamka fiti, una feel fiti, general uko fiti, uko energy yako iko sawa?
Niko gangari.
Yeah. Unajua lazima ni check up because umekuwa na experience zingine noma for the past I think week. Yeah, ulikuwa na let me ask you something. Sasa as we get into this conversation, Absalom. When you're the first time MCA, si ndio? Ulikuwa na imagine siku moja utaishi kwa?
Si nishaishikwa.
Oh, before hata uko MCA.
Si mimi ni boy wa ghetto. Mimi si smarter.
Kweli, by the way, by the way. Kwa hivyo haikuwa ati kitu yeah.
Hata inda nimeenda mara kama mbili tatu.
Yeah.
So hizo ni normal tu.
Ambapo ulishikwa naso akasema, ah, Absalom umerudi.
Lakini sasa nilishikwa design nyingine ya kimataifa, si zile za ghetto.
Yeah. Yeah, true. Yeah, by the way, unashikwa na respect.
Unapigwa escort moja safi. Kama unafika Ruiru unafika na dakika 2.
Yeah. Noma noma. So let me start na yo issue ya wewe kushikwa. Unajua time kwa rally wasa walikuwa wanasema, "Hey, manze jo Absalom. Kuna vitu wewe usema yani, let me just use the right word. Uko na a loose tongue. Unaweza kasirisha sana your colleagues. Unajua politicians, you guys are all colleagues. Yeah. Mbona mazo unabonganga hivyo? Yani it's like una abuse, it's like unatafuta reaction. Yeah, ama unafanyanga unaonganga hivyo tu kubamba raia. What's going on ukionganga? Nasema specifically hizo matamshi ulitumia when you were referring to the deputy president. Yeah.
Ilikuwa matamshi ya Eh?
Offensive. Offensive.
Si offensive.
Yeah, hata sisi sema kwa redio buda.
Oh.
Labda nicheze hiyo clip. Yego unaweza niget hiyo clip maze ni play ile vile Absalom alikuwa anabonga kwa hiyo rally.
Ilikuwa rally gani hiyo?
I think it was at was it Kamkunji? No, no, no. Ojacaranda, I can't remember.
Juu unajua mi niko na clips mingi na unajua mimi clips zangu mimi wasitukani watu.
Yeah.
Mimi huongea fact. Unaona? Na hiyo ndio watu watakangi kusikia ukweli. Ukiambia mtu ukweli anataka kuruka kamba. So mi huongea tu ukweli. Na hiyo ukweli ndio uma watu. Uta nikuambie, ukidanganya mtu anafurahia. Lakini ukiambia mtu ukweli, unamdunga shindano ya matako.
Ah, yo, yo, yo. You know.
Anasikia kweli imeingia, lakini ukianza kubembeleza, unaona mi huongea tu.
Oh. Hiyo iko sawa. Hadi lazima nibonge na producer. Niulize kama iko sawa. Cheki, wewe ipeleke tu easy and unajua sasa tuko kwa national radio. Yeah, yeah.
Sawa, sawa.
Hey, manze, umenipata off guard. So anyway, now back to matters at hand. I guess naweza kuuliza Unadhani Azimio walishinda hii election truly?
Unajua hii kitu ilikuja hapa juzi na ilikuja na Kioni, sawa? Anasema whistleblower. Na ndio baba akaja ngori. Baba anasema alipiga mita 8 safi, wakati William Ruto alikuwa na mita 5. Manze jo, baba anapigwa na mita 3 yenye alikuwa amechukua nayo kiti ni uchungu. Ndio naona hii kitu imeleta mambo mingi, of which kuna mapolitician wale walikuwa juzi, si Ruto alikuwa kwa Nyanza? Ilipata kama hiyo dozi ya bado haijaanguka. Sasa watu wakachukua Tisarao ameambia watu wake wafanye nini? Washikane na Samoei. Baba hakusema hivyo. Na ndio nyuma yake dozi ikakuja na Kioni ya mita 8. Ndio baba akaanza kusema sasa sisi hii kitu ilikuwa ni kitu yetu. Whistleblower amebonga na hivyo ndio itaenda. So watu wengi walikuwa wanasema ati Raila amepatia watu. No, watu wengine watu wanakimbia State House. Wacha nikushow leo kama wewe ni politician true, ukisikia party leader wako amesema kitu, ifai akupigia simu akwambia ati ufai uende State House ama unafaa kuenda. Wewe unafaa ureason kama mwanasiasa. Your party leader amesha speak, ametoa mind yake, amesema mimi sitambui huo jamaa.
Tutapitia hiyo stuff ya kwenda State House by the in just a, in, in, a, in a few, lakini hizi vitu zenye unasema whistleblower alikuwa hizo ma evidence alikuwa amegather, can you actually substantiate? Itafika hiyo time Raila itabidi sasa ameonyesha raia this is the evidence.
Ataonesha. Yeah, ataonesha. Na Kioni pia ako pale. Mimi nataka niambie watu wasitishie Kioni ati jua alikuja na dossier. Kama imefika time wanataka kupata hizo vitu, wazitatolewa na zionekane kwa raia. Na si kitu ya kuficha.
Alright, so Gloria, unasikia hii maneno ya wasee wa Azimio wanasemanga, oh, evidence iko. Evidence iko.
Hiyo evidence mbona hawakutoa tukiwa pale tumeenda nini Supreme Ha?
Na hiyo ndo swali wase wengi uliza.
Alafu the same way wanasema tikifika hiyo time wataonyesha, tutaonyesha hizo mavitu zenye Kioni alikuwa anasema. Mpaka leo nimekuwa nikiitisha video za nini pale keja ya Matiangi, ati kuona kama ati akisema kuna makarao nini nini. Mpaka, imagine their biggest blogger Robert Alai mwenye anatoanga hadi video ya nyumba yako ndani ukiwa kwa bafu. Hakukuwa na video ya makarao huko pa nini tusibebwe.
So generally, okay, so let me ask you.
Tusibebwe.
So unadhani nini?
My thing is, if you're even going to try and convince Kenyans that, hey, by the way, tulifanyikiwa, come with some facts. Kuja utuonyeshe venye enyewe kusema ukweli hapa hivi tuliibiwa hivi na hivi na mulipewa hiyo platform. Do you know that Supreme Court ilifika mahali kwa sababu ya hiyo kesi tuliambiwa tunaenda kufungua ma ballot box zikauntiwe tena. We were there at night counting and verifying. How come that time kwani whistleblower alikuwa zake alikuwa amelala?
Okay, tukimove forward.
Huo whistleblower that time alikuwa wapi?
So maybe alikuwa na gather evidence. Maybe mtu anaweza sema hakuwa na enough time.
Maybe hakuwa, ni kama wale makarao wa Matiangi. Maybe ilikuwa tu kipindi.
So let me ask you, unadhani idea za hizi rally zote ni gani? I mean, what's the point then? Is it Baba? Kuna watu wanasema this is Baba's last bullet. Is it about remaining relevant? Baba anang'ang'ana kukaa relevant, or he's actually out here fighting for things that he believes in? For example, fighting for vitu kama taxes, unacheki shida za mavijana. Do you think this is Baba's last bullet? Na anatumia tu hizi marallies kutafuta relevance.
Baba's last bullet has been there since sasa tuko na risasi ya mwisho. Sasa it's been his last bullet forever. Let me tell you, in 2027 they'll come back and say Baba's last bullet. The point is, what I think is, and it's okay, there are people who are angling 2027. And unajua huwezi amka, huwezi rauka ati 2026 December ati wa sasa nimekuja nianze. So lazima uanze momentum, lazima uanze kuji position. Those are the people who are keeping Baba busy, which is okay, because at the end of the day, even for us, it's like for us in Kenya Kwanza, we are like, ah, ni vizuri pia sisi tuone tuko na opposition, tuone venye tutaenda hizi 5 years. But that kind of opposition where they're actually just playing opposition to build up for 2027 doesn't help now the common mwananchi, because opposition is supposed to be kama kuna program inatolewa hivi na gava, mtu anaenda naongelea kuna makosa hivi kidogo, anasema, "Sikizeni, kuna makosa hapo." It's supposed to checks and Accountability, checks and balances.
Accountability. Hold it right there.
Si kuenda kutukana watu pale, kuita watu malaya and things like that's not opposition.
Sawa. Hold it right there. Absalom, acha nikuulize. What's the point of all these rallies? Mnataka kuachieve nini?
Hakuna kuachieve. Unajua kitu baba anasema, kitu baba hakuna.
Handshake.
Baba alisema taki handshake.
Ni handshake bana, ni handshake.
Si kitu sisi tunadai, tunadai hiyo state of manze. Tu control nchi. Ukiangalia sasa hii manze,
Mnadai power.
Hiyo si basi ni handshake. Hiyo ni handshake.
ukiangalia sasa tunataka tuichukue, tuichukue ati nini, tuichukue.
But mungechukua elections.
Na unacheki Kenya Kwanza jua wameangusha raia. Acha tuseme tu kweli.
Kivipi unamaanisha?
Wanasema walikuwa na kampeni wakisema sijui ati oh mama mboga, oh sijui mtu wa boda boda.
Hustler.
Manze, hebu cheki life yenye sasa watu wametuweka. Wametoka kwa maisha gani?
True.
Maisha ya kusuffer manze.
Life is hard.
Sasa hata ukienda ghetto, watu wamekwama kwa manyumba. Kazi ya prezo ni kuzunguka na kuanza kuingia kwa machurch kuomba. Kama huna ile heart, my friend, hata saja hawezi kusikia. Sasa unasema ati tuende tuombe ati mvua inyeshe Kenya. Mvua gani inanyesha Kenya? Tukuwe serious na vitu tunafanya. Unacheki? Hii Kenya sasa ina collapse.
So shida ni maombi.
Yeah?
Shida ni maombi.
Maombi, ukiomba Mungu, ukiomba Mungu na hati
Unajua watu wamezoea bangi, lazima kuwe
Hold on,
yako,
na shida ya maombi.
hold on, no, hold on, hold on.
ukiomba Mungu na hati yako wenyewe una believe hapo, Mungu atasaidia. Mazee, cheki venye Kenya sasa inazama. Na wacha nikuambie, sikia.
But
Walikuwa nasema ati yo si hatuwezi kopa. Wacha nikuambie, Kenya hii ati wanataka kutumia mfuko yetu ya raia. Kenya itadunda. Wacha wakope pesa, wale watalipa watalipa.
But Absalom, yo, unajua baba amekuwa akisema, oh, Ruto must go. Sijui, cheki, first of all, ako very intentional about kwenda State House kutoa Ruto. This is impossible, mazee, my guys.
Impossible. Like, kwani kuna maorezo wangapi wametolewa?
Na hiyo ni kuchocha raia.
Wacha nikuambie leo hii kama raia na doze njaa na unamwambia ni aje tuende tu solve.
So, Sa mtaifanyaje, Absalom? Si ni wase wa sharp.
Kwani wacha nikuambie Kenya, wacha, si kustorm Kenya, Kenya iko na haki ya mtu kuandamana.
You're going to go to State House kustorm into State House kutoa Ruto.
Hiyo iko kwa katiba.
Kweli, kweli, kweli. True.
Na kuna macountry zingine mpaka watu wanaingia mpaka State House. Waenda unapakwa mpaka chakula, unaingia mpaka jikoni.
True.
Iko. So watu wasiseme ati yo ati nini. Tunatumia katiba, tutumii kifua. Hiyo ndio baba kitu anatumia.
Sasa hold it there. Let me ask you something, Gloria. Ukicheki sasa vitu zimekuwa ziki first of all, ile matanga ya the former CS. After hiyo matanga kulikuwa na marally, Uhunye former president akasema, oh, Jubilee bado iko strong, nini nini. Raila pia akasema, akainsist kuna wase wanafaa kujitoa ODM. Na unataka tu kufocus kwa hiyo idea ya Jubilee leaders wamesema, oh, last week pia I think tulicheck about 32 walikuwa wameenda pale State House. Now my question is, na maybe you can correct me if I'm wrong, is the president out here to deflate the opposition? Yeye ndo ana reach out to opposition leaders wa Jubilee kwanza, alafu maybe ataenda ODM.
Aje sasa, aje sasa,
Is it because clearly umecheki wase wanaenda State House, wanaenda kusalimia Ruto nini nini?
aje? Wacha nikuulize, the president.
Yeah? Is he behind the Jubilee wrangles?
No, let me ask you.
Yeah.
If the president wants to take development to a constituency, who's the number one leader he should talk to? Sahii nataka kwenda Lang'ata. Nitaenda kwanza nitafute MCA kama president ama nitatafuta huyo MP wa huko? Come on, tukue tu serious. Hata kama mnataka kupiga kifua, saizi niseme okay, ninataka kuenda Embakasi South. Nitatafuta kwanza MCA wa Kware ama nitatafuta kwanza MP? Nitatafuta kwanza MP.
But the MPs walisema
Na wanasiasa wanajua hivyo. Let me tell you, they know. In fact, saizi uliza, hebu uliza mheshimiwa saizi, ukitaka kwenda kwa ward yake utapitia kwanza ule chief wa chini ama utapitia kwake?
So uende kwa ma CS, uende kwa NGOs.
Unapitia kwake kwanza.
Why do you have to go to the president?
Unaenda kwake kwanza. Hapana, unaenda kwake kwanza, unamwambia ni aje boss, nakuja Kware, ninakuja wapi? So na nasikia wewe ndio area MCA, nilikuwa nataka MCA akisema mimi sina haja na hiyo, ndio sasa unateremkia chini. Ni kwa heshima. Hiyo ni heshima ya any leader. And in fact, hiyo kitu ya kusema ati yeye ndo anaenda, president is looking for people, is looking for, if we're taking affordable houses in Lang'ata, of course he's going to look for the MP. Na hii story ya ati oh, tunatumia katiba, katiba gani inasema ati saa zile mtu ameshaapisha, ameshika Biblia, ameambiwa ye sasa ye you are the president, you have won and this thing, mumeenda mpaka Supreme Court, Supreme Court wameambia mmeanguka. Katiba gani inasema ati sasa tunaenda na kifua State House tuchukue kiti?
Unajua kuna mtu anaweza sema Kenya Kwanza is even behind hii idea ya kusema, oh, Kioni aache kukuwa secretary general wa Jubilee nini nini.
Katiba gani? Muache kudanganya watu. Wacha the bottom line is no,
You're creating basic you're dividing the party.
what we should be focused on, because after elections, political parties, so to speak, if you ask me, after elections now tumeingia, serikali ishaipeanwa, they are irrelevant when it comes to the development.
Yeah. Right.
And at the end of the day, nikisema sasa nimeweka siasa kando, lazima nifanye kazi na Wakenya wote. Ama mlikuwa mnataka tu sasa president aseme mimi ni president tu wa Kenya Kwanza, kwa hivyo sitatembea Lang'ata, sitatembea huku pali kuna ma MPs wa ODM.
Okay.
It can't work like that.
Okay.
It can't.
Okay. Okay.
Na history ya kusema ati oh sasa lazima sisi pia tutake atu recognize president, ni kama mu recognize president mwenye aliapishwa.
Yeah.
Hapo already kuna shida.
Okay.
Na kama I want to speak strongly because I think kuna venye muna Mhesh, muna you're not guiding raia vipoa. Juu sahii unamchocha, unamwambia ati tunaenda State House, katiba imesema nini, akienda pale kupigwa matear gas, afu mnakuja mnasema nini? Tell the people the truth. Mulienda Supreme Court, kesi iliangushwa, na wenyewe walisema wakienda Supreme Court na waanguke, they will accept and they will move on for the greater good of the country. Saizi mpaka Martha Karua alikuwa amesema sijui anaenda koti gani huko, hiyo koti ikamshow, by the way, hii story hakuna mahali inaenda.
Na walifungua server.
So at what point in all these elections watu wa Raila, watu wa baba watasema hata in fact na, unajua kitu nimependa siku hizi kuna watu wanasema wacheni ujinga, hamtatubeba ufala.
Okay, hold it there.
Because hamwezi shinda kila saa mmeibiwa, mmeibiwa, unaibiwa wewe, hata tukupatia hii nchi pia tutakupatia ukuwe president na tutaibiwa nchi.
Hold it right there.
Serious.
Absalom, nadai tukicome back naenda kucheza ngoma moja maza, nadai kukuuliza mbona inakaa ni kama kuna loyalty kwa opposition. Tunacheki sasa wase kama kina Jalas, kina Elisha Odhiambo, nini nini. It's almost as if wasa wanaona, "Ah, hii Azimio imeanza kudedi, acha nianze kufanya kazi na serikali." Nataka utackle hiyo story tukicome back. Acha nicheze ngoma moja please, if you don't mind. It's 27 minutes after 8 right now. Tuko kwa Court of Public Opinion mjadala. We're talking about the state of the nation and I'm joined with, of course, my super guests, Madam Senator Gloria and of course Bwana MCA Korogocho MCA Absalom. Twende kazi, good morning.
This is the Modern Vibes on Vybez Radio.
Yeah man, this is Andrew Diamonds, My Radio. Na unajua leo ni World Radio Day. Happy World Radio Day to all MVPs. Tunakuuliza, how has radio impacted your life? Talk to us on the #MorningVibes. You can also ikifika time ya kucall, by the way, yes, nataka pia unishow ni radio imekubambaje. Are we giving you enough information, relevant information, entertainment pia iko sawa? Are you educated? Ukitoka ukishasikiza Morning Vibes unasema, "Okay, leo nimelearn kitu moja mbili tatu hivi." Is that what you feel? Do you feel fulfilled? Happy World Radio Day. Lakini sahi tuko kwa Court of Public Opinion mjadala, and of course I'm talking to my super guests, Mheshimiwa Mazee, nominated Senator Gloria Orwoba, and of course the one and only Korogocho MCA Absalom Odhiambo. Leo tunabonga tu ya new state of the nation. And now Absalom, back to you, brother. Nilikuwa nakuuliza, inakaa ni kaa kuna loyalty pale to the opposition coalition. Several leaders kutoka ODM, I think sana sana. Hata in fact ODM na Jubilee tumecheki wameanza kwenda huko hivyo State House. Nini na happen yani? Is it that wameona influence ya baba imeanza kuisha, hawamrespect vile? Bear in mind, I'll give an example. I think ukiona nini ili happen ya Weta na mse kama Mudavadi, these guys walikuwanga loyal sana kwa baba, and we know what happened hiyo time ya handshake. Guess what? Wakashift loyalty, and right now they're in the government with serious positions. Unadhani pia wase wanaenda State House wanafikiria hivyo, wanafikiria kama kina Weta?
Unajua hii mambo ya sijui loyalty, ati Samuel anaita watu State House. Ulisikia venye baba alisema hao wameenda huko kwa tumbo zao. Na unajua, wacha nikushow hao majamaa kama wako enough wanaume wa resign kwa hizo position zao, waseme wanaita by election, tuone kama wanaweza rudi na hizo chama wanataka kuja nazo. Wacha nikushow, Rao si ati mtu anatafuta sijui relevant ama nini bana. Baba ni kusema kwa hii nchi. Na baba leo akisema leo ni holiday, mazee, hata kama ni Monday itakuwa. Ona venye baba alitoka South Africa akikuja Kenya, ilikuwa ni on Monday. Na alita watu na watu wakakuja kwa wingi. So mtu asiseme ati yo ati Rao sijui anaisha. Rao ataisha kama labda Saja amemchukua kwa hii country, lakini kama bado kwa life bado ata control. Hiyo mambo ya watu kukimbia State House, ati unataka kutafuta maendeleo, unatafuta maendeleo gani State House? Hizi vitu akina Rao alishatutengenezea kitambo. Enda parliament debate, kama ni barabara yako inaenda kutengenezwa.
Na kuna CDF.
Kuna CDF, watu wanapatiwa bursary, unaenda kutafuta nini kwa president? Na vile nilikushow wakina Jalas, Jalas alikuwa na future poa kwa politics. Wacha nikuambie, ukifika mali unafika kwa podium, watu unaona kusema tuletee ule jamaa, unaona? Alafu party leader wako anasema mimi sitambui ule jamaa, wewe naye unaenda huko. Hizo si show poa.
Wewe mwenyewe una consider Jalas kukuwa traitor?
Kukuwa traitor aje?
Vile baba alikuwa anasema wase ni matraitors yani.
Ni matraitor. Party leader wako jisema right, wewe unaenda left. Basi kama wewe ni mwanaume enough, we resign, sema umetoka kwa hiyo chama, useme unataka by election hapo, si tulete tena candidate mwingine. Tuone kama unaweza mpiga, huwezi mpiga.
Kwa hivyo una support Kwa hivyo una support hiyo story ya disciplinary action.
Hizo ni ngome zetu, unacheki. Lazima ikue. Party leader sema left, unaenda right.
Unaona?
Yeah.
Watu wasione ati Rao sasa ati ni mzae tu wanataka kumpatia heshima dogo. Wacha nikushow, mimi nimekuwa MCA juu ya Rao. Hiyo Korogocho ningeenda kuvai as an independent candidate, my friend, asingeona hiyo kiti.
But unajua kitu, Absalom, na like your passion yako, although nataka uangalie something from a different angle. Kuna watu wanasema, listen, the future is youth. Lazima hii leadership ya ODM specifically, ama tuseme tu generally Azimio, yeah? Lazima ikue, lazima wachange vile vitu zi happen, make it more youthful, make it relatable. Na some people kuna sana sema baba mazee anashikilia kitu sana. Why can't he now start, for example, grooming other young leaders, waseka nyinyi, waseka kina Babu, waseka kama your youthful your league, your youth league ya Azimio generally? We're not seeing any signs of baba akiachilia opposition yake, na maybe hiyo ndio inafanya wasa wanasema, "Ah, acha mimi niende serikali, manze."
Sasa opposition gani wanasema baba wache? Unajua baba ni mtetezi wa wanyonge. Baba anatetea watu, unacheki. Na mimi nimekushow labda Sajandi achukue mzae, lakini bado atakuwa live, atakuwa na control politics. Hiyo tusidanganyane.
Kwa hivyo 2027 ana run bado?
Si eti kurun, baba hata leo akisema matakwe hiyo enda kanyagana na Samoei. Si nenda na kanyagana na yeye. Na hata nikuambie, si ati lazima baba akuwe president, hata mwenyewe alisema. Na baba kwani baba amesupport watu wangapi? Sababu alisupport Kibaki. Na akasema Kibaki tosha, na Kibaki akachukua uorezo. Baba si alisupport sijui nani. Sasa baba akisimama watu wasema ati oh, bado Raila ata control politics ya Kenya.
Okay.
Wapende wasipende.
Gloria, unadhani tutacheki more opposition leaders waki shift base, wakienda State House? Do we expect to see more leaders actually going to shake Ruto's hands?
For sure, for sure. Juu unasikia huko kwingine ni ati ufuate nyayo ama uzame.
Really, eh? Yeah.
Yeah. So hata kama you have contributions zenye unaona inaweza jenga chama, unaambiwa nyamaza kwanza, baba amesema hivi. By the way, Azimio haikuzama bure. Ilizama juu watu baba hakuwa anasikia. Baba hataki kuambiwa. Anadanganywa na watu wengine akina Junet nini nini, wakiambiwa stori za maagent hawakuwa wanasikia, wakiambiwa stori za zoning, zile viti zenye ODM ilianguka kwa sababu ya hiyo ujinga ya zoning, hawakuwa wanasikiza. So saizi nikisikia mtu akisema ati oh, si tunafuata tu venye baba anasema, I'm like, kwani nyinyi mnataka mpigwe viboko ngapi ndio muelewe? Saa zingine pia you wake up and you tell your king, "Eh bana, you're naked. Kuna venye unafaa ujifunike hivi na hivi," because at the end of the day ukiona watu kama wakina Orengo waliachana na national politics wakarudi county kwenda kuitisha maviti za governor, ni watu walikuwa wanajua hii kitu hawezi achiwa. Ati mentorship, unaongea juu ya mentorship, ODM, really? Babu atapiga hizo mdomo zake hapo for 10 years, as long as baba hajakufa. Hakuna mahali anaenda, hakuna mtu atashikiwa hivi ambiwe sasa, nimeona Absalom umeshikilia vizuri, sasa ebu tu we mentor you like this tukupandishe.
Never. Umesema never ever.
And you see, that's the thing. Na ukisikia mtu akisema ati sisi hatulizangi maswali, sisi baba akisema hivi hivyo ndo tunaenda hivyo, ndo ujue Azimio ilizama.
So unasema
Wacha nikuulize story za chief agent. Chief agent wao sasa ako wapi? Ye mwenyewe si mjinga, amesema hatuwezi shinda tukifanya marally, tuambie kwanza nini unafanya. Kwanza kuna story, hiyo story mnaambiwa ati baba alienda South Africa akakuja Monday akaitisha rally. Mi nakwambia, the leaders of ODM actually before he landed were like, "Can we have like a small convening, hata kama ni kwa airport tukae, utuambie kitu unachoraje, ndio pia si tukuwe na hiyo vision, ndio tuingie tukijua tunafanya nini." Baba akasema, "Sikizeni, munipate kwa kiwanja." So it's like you're going for the rally, but you're like, hata ukiulizwa wewe sani hii kitu mnafanya ujui, wewe unasema tu baba amesema tufuate.
Let me ask you something.
And then this thing of saying go and debate in parliament. You can debate legislation, you can debate amendments, you can debate about the budgeting. But national projects, national projects that are running under presidential delivery units, that are running under the national projects budget, which the government of the day dictates. Kama ni national mabarabara zenye tunatoa kwa national budget tunapeleka wapi? Unaweza debate all you can in parliament, but you need the goodwill of the government in place.
Shikilia hapo hivyo. Let me ask you something. Hii mambo ya kwenda kucheki president, is it truly about development ama se wanasema hapa hivi tunatafuta survival? I'd rather be affiliated to higher power.
Wacha nikuulize.
No, let me finish. I'd rather be affiliated with higher power for longevity. Hata kama nitachujwa na party, hata kama nita miss out in the next election, as long as Kenya Kwanza labda watarudi in power, I can get something. I mean, what is the agenda of going to see the president?
Let me tell you first of all, Mtu kama Jalango anatafuta higher power ya nini?
Agenda ni gani?
He's elected.
He's playing double. He's
Jalango actually won Nixon Korir. Unadhani Nixon Korir was a walk in the park? He was not a walk in the park.
How can you how can you be on a rally saying Ruto must go, alafu 2 days later uko State House.
State House.
Kwa sababu no, he was very clear.
It doesn't, I mean, what kind of principles are those, Gloria?
Those are not about principles.
Yeah. Yeah.
In fact, the kind of principles I'm wondering is people who are sitting here in this studio, which, by the way, is you guys are paying taxes to a government, right?
Yeah.
You guys are licensed by a government.
Yeah.
You guys follow laws under things like Media Council and whatever. All those things are under a running government. How can someone come to studio, a studio like this, which clearly has accepted the president is William Ruto, to speak on this platform, yet amesema si atu recognize huyo mjamaa?
Of course.
Kama mrecognize huyo mjamaa, hata hii studio huwezi recognize. Juu hii studio imerecognize huyo mjamaa. So that is a paradox in itself.
Of course.
So you can't start saying at you on one day you are on the rally, unasema sijui nini nini, and the other day Absalom amekaa KTN.
Oh, wow. Yeah. For the record, no, for the record, this is a platform that's open to open conversations that reflect whatever is happening kwa society, kwa ground.
KTN inaheshimu president. Kwa hivyo hakuna kitu. Yeah, but I've asked you, don't you pay taxes? You pay taxes, don't you?
Of course. Yeah. And he pays taxes too.
And you are under the government. You actually follow the laws of this country.
Yeah. Yes. Yeah.
And the laws of this country are the same laws that iliapisha William Samoei Ruto.
Yeah.
So Absalom angeitwa kwa issue angesema, "Sikiza buda, hiyo show yenu nasikia mnaheshimu gava.
Yeah.
Kwa hivyo sikuji."
Yeah.
It's just the same nonsense that you are trying to say at Jalango should not go to State House.
Yeah. It's true. Yeah.
Jalango knows he's in ODM. He knows his party leader is Raila, and he's not confused about that.
Yeah.
I mean, tunakangana Jalango tunaongelesha.
So why do you think Baba is speaking on Raila on yeah.
But Jalango also knows that his people in Langata need housing.
Yeah. Why do you think Raila, I mean, yeah.
Okay? Affordable housing, mtu wa kusema venye serikali itapanga ni serikali of the day.
Na si ni haki kwa mtu.
Why do you think why do you
Ni haki lakini
Ni haki, si lazima.
why
ni haki lakini si lazima.
Ni haki.
Hold on, hold on.
Ni haki. Ni haki.
Why mbona Baba anapick on Jalango peke yake? It seems yeye ndo amemulikwa hapo hivyo peke yake.
Si eti Jalango peke yake, kuna pia ule mbunge wa Gem.
Yeah.
Na Wakisii wote, we wacha.
Kuna MP anatoka kwa Bondo kwa Raila, unaona?
Wacha Wakisii wote, sikiza Mhesh.
Kuna huyo Mark Nyamita anatoka Uriri, kuna huyo mwingine sijui
Mhesh.
Yeah. Gloria,
Awendo, wote.
Muhesh.
just mpate tu chance, mpate chance.
Lakini hapana hapo venye anasema Wakisii wote, wabunge wote wa ODM walikuwa na mimi State House, tulienda group ya Wakisii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kitu
Hakuna mtu aliongea. Saizi Wakisii wametoka wamesema tutaki ufala ya hizi marally zenu, na si wame cancel.
Rallies, yeah.
Hiyo kitu mnasema timta sijui mtaheshimu mtaheshimu pia electorate itaheshimiwa.
Wana cancel. Baba kona haki ya kwenda kila mahali.
Ye mwenyewe ndo amepostpone.
Baba kona haki ya kwenda
Ye
So
kila mahali.
mwenyewe amepostpone.
let's
Huko Kisii gavana wetu ni huko ni ODM. Tunakosa kwenda namna gani?
Mbona gavana hajawatetea mwende rally?
Tutaenda, tutaenda.
Okay,
Mumepostpone kwa nini?
Huko ni Simba Arati na ni
so guys, tukuwe
Mumepostpone kwa nini?
ODM Kisii.
na decorum kiasi. Now let me ask, let's switch some gears wase. Tukiongea histo by the way, these are leaders, waheshimiwa. So mimi hata lazima niwapate respect. Nisisahau ati nikana bonga na mbogi yangu. I'm talking to nominated senator. Hey, mwanipeleka speed ya hapa hivi.
Tumesahau kidogo sisi ni waheshimiwa.
I'm talking to nominated Senator Gloria Orwoba, UDA, and of course MCA Korogocho, Absalom Odhiambo. Now, another question nilikuwa nataka kuuliza, and this one goes now to Absalom. Tumecheki, okay, the president amekuwa akisema history yao anataka kuwork na a strong opposition nini nini, lakini pia tunacheki anaanza, he's shaking people's hands. Wase wa Jubilee, amereceive wase wa ODM huko hivyo nini nini. Do you believe the president anataka a strong opposition ama hii kitu ni kama anataka absolute power? What do you think is going on?
Unajua kitu Prezo anafanya, anataka kusheki opposition of which ameona tuko gangari, unaona? Anajaribu sasa kuita watu, wale watu wanaenda huko wanapatiwa pesa, I don't believe kwa mapati zao, na hiyo si mambo poa. So hata ukiona Jubilee wameenda wale watu wenye tulikuwa tunawadhamini sana. Mimi kwanza kama mtu amenishangaza ni mtu anaitwa Kanini, sijui Kanini Kega. Tulikuwa tunamtrust kama mavijana. Sabina Chege alikuwa anapanda gari ndege na baba na ndege moja. Leo hiyo wanaenda State House wanasema ati wameenda wamegeuza. Na mimi nataka niwaambie party leader wa Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na Secretary General wa Jubilee ni Kioni. Hizo vitu wanaenda fanya huko wanapatiwa pesa. Na kwanza hao ni hata si ati watu wamechaguliwa. Wanaanza kujipiga kifua. Huyo Sabina Chege angekuwa ati anataka kujionyesha baba yake, angeenda usimame basi na Jubilee huko Central. Mbona ali boycott? Mbona ali boycott? Kanini Kega pia alipigwa dafarau huko. Unaona? Waenda huko wanaanza kubaiwa na vitu ndogo ndogo, chips. Unaona?
Chips.
Sisi tunataka kama venye mtu alisema ni opposition, tumpatie opposition ngori, tukimbizane naye, acha kubaibai watu kwa ita huko tena naambia nda kuwapatia maendeleo.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo unadhani
Mimi nataka niulize kama ni Lang'ata ukweli, kunatengenezwa sijui hizo mambo za affordable housing.
yeah.
Tuko na ODM pale, inamaanisha kama hapo iko ODM, kama Orezo alikuwa ameanzisha mradi itakatwa hadi juni ya ODM. Na kwanza kitu Kenya Kwanza wanafanya, zile miradi Uhunye alifanya wanazicancel, wanataka kuanza zao.
Zile wale watu Uhunye alipatia ma appointments, wanawafukuza sasa kwa maofisi, wanaweka watu wao. Unacheki? Hiyo ndio inafanya Kenya inarudi nyuma. Wewe Prezo aliacha anaanza kutengeneza ile gorofa pale. Wewe unataka kuicancel hati juu sasa umeingia kwa power uanze miradi zako.
Let me ask you something, Gloria. Prezo anatry to weaken the opposition. Our honorable president.
You can't say that. You can't say that.
Does it seem like that?
Watu wakikuja kwako wanakwambia si tunataka kufanya kazi na wewe. Who are you as the president tusema ati yeye aziba na wewe ni msee wa ODM so usikuje? Hakuna kitu kama hiyo.
But
Ile time hao watu walikuwa wanasukuma ati BBI, oh, we must unite the country, oh, building bridges initiative. Hiyo kitu inafanyika saa hizi juu wasee wanajileta tu kwa serikali. Yeah. So how can you come, the same people who pushed BBI and they were like, we must unite, oh, peace, nini, saa hizi ndio mnasikia vibaya ati kwa sababu 2 3 4 people have gone to State House to see their president? Hiyo kusikia waende huko kando wasikie vibaya huko. Sisi ni development tunatafuta because at the end of the day, at the end of the day, saa hizi tukitoka studio saa hizi, kama hata siwezi ingia kwa barabara nifike mahali nafika, sitajali kama ni president, ni William ama ni nani. So at the end of the day, if you've been chosen as a leader and your people are telling you, bana, hebu enda uongeleshe ni Alice Wahome juu sisi tunataka story ya maji hapa ishe, utaenda.
Unaenda tu.
Eh, utaenda because by the way 2027 ikikuja, hizo ticket venye baba anauzanga, haezi kumbuka ati wewe haukuenda State House.
Baba uzangi ticket.
Haezi kumbuka ule mwenye anakuja na ile suitcase kubwa anampatia ticket.
Baba Baba uzangi.
Hata sema ati by the way, Absalom, wewe hukuenda State House, wacha nikuachie hii ticket. Anauza hiyo ticket, my friend.
For free, for free, una kama mimi hakuna ticket inauzwa.
Anauza.
Mimi nilipatiwa kwanza, mimi nilipatiwa direct ticket.
Hizo vitu najua.
Oh, okay.
Mimi sikuvai, sikuenda nomination. Na watu wengi walipatiwa. Unajua watu wengi wanasemanga ati wacha nikuambie, Rao ni mtu ako na ganji. Rao si mtu hivi hivi. Unachekia ni watu ndio wamebuild hii Kenya. Wewe unataka kuniambia Rao ako na munde ngapi? Hao ni watu wamebuild Kenya.
Niko sure sawa.
Mambo ya kutuambia ati Rao ati anauza matiko. Mimi nilipatiwa ticket for free.
Ticket inauzwa,
Sikutoa hata wale watu wanauziwa na kina nani?
For the sake of time, let's talk about something else. Hii mambo ya makarao kwenda pale kwa hao ya Matiang'i last week Wednesday. Kuna watu wanasema haya, hapana, hii ilikuwa uongo. In fact, hizo maagency zote, EACC, DPP, nini nini, makarao, DCI, they hotly denied any involvement kwa hiyo stuff. Now I want us to look at it from both angles. What if walienda? Just what if? Hold on, hold on, Gray. And then pia tasema what if hawakuishia? So let's start with, let's say tuseme Azimio walikuwa wanadanganya. Why would you do that? Because surely don't you owe Kenyans a chance? And toa evidence. Tunataka kuona hizo mapicha. Tunataka kuona yani something, some evidence bana. To assume Azimio walikuwa wali make up his story, it was false. Yes. Why is it taking them long to provide evidence? Absalom.
Hiyo mambo ya Matiang'i, mimi si nilicheki kwa mtandao na nikacheki mpaka madinga za masanse. Hiyo mambo unatuambia ati masanse wa kukua huko, hiyo ni dada gani? Second, Ruto walikuwa wanasema ati wakiingia kwa gava hawatasumbua watu. Wacha nikuambie, hata kama Matiang'i pia alisumbua watu, pia wao watu wajue, pia wao siku yao itafika ya mwisho. Unacheki, huwezi rule gava miaka yote. The more pia undakuduia watu hivyo, pia utaduiwa tu hivyo. So hakuna shortcut. Wewe bamba watu haina shida, hata wewe utabambwa.
Gloria.
Jua uta rule siku zote.
Sasa, short and sharp, Gloria. Assuming hawa walienda huko hivyo, clearly inamaanisha the president ako on a vengeance mission. Anaona, buda, Matiang'i alinisumbua sana, let me be out there to get him. Bear in mind, pia alitoa security, alireduce security detail ya president. We saw also Eugene Wamalwa akisema yeye kuna venye yake pia zishaanza kureduciwa, and all those other CS, unajua niko sure tu ni queue, wengi wao security details zao zitaanza kukuwa reduced. Is the president on a vengeance mission? Because we're looking at things from both sides.
Ati mpaka tulicheki madinga za masanse. Wacheni ufala. Ati masanse siku hizi huendesha maprado. Masanse siku hizi hutokeleza na ma Range Rover. Muache kutubeba ati madinga za masanse. Hata video haikutokea. Really guys. Honestly. Alafu history ya revenge. The same people wanasema tunaumia, tunaumia, baadhi sijui mtaa tuko aje nini nini. Oh, ndio the same people wanataka Wamalwa wapewe security na pesa yao ya mfuko. Mko serious? Mnataka former CSs bado sisi tuingie kwa mfuko yetu hiyo yenye tunataka kulipa maziwa.
These are dignified Kenyan leaders bana.
Wacheni ufala. Mi kama mimi saizi, by the way, niambiwe sikiza, pali tumefika hii exchequer hawana do. Hii story ya kupelekwa na mabodyguard tunawachana nazo. Kwani before tuingie pale internship tulikuwa tunatembea na mabodyguard?
Sio ni vengeance?
So wacha tuache kubeba ufala because mi nakwambia kama Alai deep state wa ODM hakuwa na video, ye bado anatuchorea pale mampango mampango, hakuna kitu ilifanyika huko. Mi wacha nikwambie kitu inafanyika.
So basically the government is victimizing us. Eh?
No, there was a plan Walikuwa wameweka kamchoro mahali ya kuelevate Matiangi na kufanya kukuwe na tension so that by the time tunaenda kuzika former CS ati kulipuke. Tukazima hiyo moto. Tulizima.
Lakini only speculation.
By the way, Na wacha nikwambie, it's not speculation.
Sezi treat
Mi ndio nakwambia.
Na wakuenda hata mazishi yenyewe.
No, mi ndio nakwambia. Wewe unasikia venye mi ndio by the way, mkange mkijua mi hapa studio saizi mi ndio deep state. So mi ndio nakwambia hii story. Mi ndio nakushow.
Sawa sawa, Madam Senator.
Mi ndio nakushow. Lakini you know the other thing I want to say right now, ODM is so desperate to make sure that they are relevant, that they are ati oh, bado sisi ndio tuko, si ndio wa kusema. They are so desperate to the point that party leader anaweza simama mahali aite mtu malaya, ati umeenda kusuguliwa, Ati umeenda State House kusuguliwa.
Hakuita mtu malaya.
Imagine mtu mwenye anasema anaheshimu wanawake.
Language, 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 Madam Gloria.
You know, but you know that is, you can play back the clip because that's what he said. Mtu mwenye anaheshimu wanawake na nini anaweza toa matusi kama ya wachana basi party leader. Jana na ndio ujue hii kitu ni story ya ODM. Na by the way, wanawake mnafaa muangalie hii story vizuri because jana ulisikia kenye ule mbunge mwingine alisema ati huyo youth, huyo kijana mwenye ameingia juzi nini, Toto sitaisema, ati tutaenda kumweka mimba.
Language, language, language.
Huh? So now even rape is becoming a thing.
Okay, hold it right there.
You know.
Tunaona sasa tuna
So, as much as we are politicking and you want to raise the temperatures and everything, tukumbuke, by the way, hakuna mtu hakutoka kwa mwanamke.
All right, let me open the phone lines. Tusikie maswali kutoka Wakenya, ma comments hivi nini nini. Wase MVPs mnaweza tupigia simu. You can see it's a very heated debate hapa hivi kwa studio. 0719012700. Kama uko na swali unadai kuuliza Madam Senator Gloria, and that is of course the one and only Gloria Orwoba, nominated Senator UDA. Ama pia kama uko na swali ya Absalom Korogocho MCA, it's one of, yes, it's a 0719 0719 012 700.
Modern Vibes, where you are the MVP.
Haya, Vybez Radio, Bama.
Hello.
Bama, ni aje?
Kevo.
Yo, nakupata fiti.
Poa sana. Salimia Gloria.
Gloria amesalimika.
Sasa mimi niko nachangia.
Ongea, ongea, Bama.
Hypocrisy yenye inakuanga Azimio ni kubwa sana. Mi nakumbukanga ile before election kuna billboard waliekelea huko Thika.
Haraka haraka, Bama.
Wakituambia baba anashinda, atashinda na 53%. Unakumbuka? Hiyo billboard, hizo results ndizo tu Kioni amekuja ati ndio evidence. Imagine ati ndizo evidence ati baba alifanya nini? Aliibiwa. Unaona? Haya, kitu ingine nauliza, wakati baba alinyamaza peke yake akaenda akafanya handshake na Uhuru.
Na Uhuru.
Oh, huo haukuwa hiyo kitu aliita, si ndio? Lakini wakati Jalango anataka kufuata project yake, huyo ni hiyo kitu aliitana ambayo hata siwezi taja. Unaona?
Okay, asante sana Bama. Nimepata hizo swali mbili.
Yenye iko, wacha kwanza nimalizie. Yenye iko 5 months after ruling ya Supreme ndo unakimbia hata akina Natembeya na wale magavana wote na magavana wanaona huyu jamaa anatubeba ufala. Mshinde poa.
Asante sana. Vybez Radio, good morning. Hello. Hello.
Hello.
Hello, tunaongea na nani?
Unaongea na Joka Living.
Livingstone, uko na comment ama swali?
Bana, ile kitu naweza sema tu huyu mzee ni kama bado hajaamini Ruto ni president. Hiyo ndio kitu nafanya.
Unasema Absalom hajaamini bado Ruto ni president ama unasema Raila?
Hata hao wafuasi wa Azimio wenye tuko nao kwa ground bado hawajaamini Ruto ni rais. Wakubali bana, nchi iende mbele bana. Kitu tunadai ni maendeleo. Sisi kama Nyanza tumeumia juu ya huyu mzae for long bana.
Okay, asante sana. Kolo, twende Eldoret. Kolo.
Good morning, Kevin.
Na good morning, good morning, Kolo. Kuna swali ama comment?
Mi niko na swali nataka kuuliza. Tutakuwa tukijenga makanisa tukikaa ndani tukiomba kazi ama tutajenga kampuni tupate pesa ya kujenga makanisa? Umeona? Mi nauliza hivyo.
Okay, asante sana. Tupigie simu 0719012700 tuongee na Edu.
Hola hola.
Hola hola Edu, unaendeleaje?
Niko fiti bro, habari ya asubuhi.
Tuko fiti hapa hivi na waheshimiwa, tuko na of course senator na our MC Absalom Odhiambo, of course Senator Gloria. Uko na swali ama comment?
Wagotee sana bro. Alafu nasemaje, politics ya Kenya ni tricky sana yani.
Kitu naweza wekea tu ni hiyo ngoma ya Senzo, Nothing But Prayer.
Ah, nothing but prayer. Sawa sawa.
Hiyo tu ndo unaweza wachezea.
Umesema mambo ni tricky sana kwa ground. Well, kama unaweza tupigia, I think I'll answer just one more. It's 0719012700. Hey, Santos.
Hello.
Hello, hello.
Mimi nauliza hivi.
Yeah.
Mbona siku hizi watu wa boda hapa sana walikuwa wamesema sijui wakiingia huko sijui tutakuwa free. Kunaenda aje kwani?
Alright, tumepata yako Dero kutoka Karatina.
Yes.
Dero.
Eh?
Yes, uko na swali?
Haya, hapana.
Uko na comment? We Derek, changamka maze ukipiga simu, don't just dilly dally. Vybez Radio, good morning.
Hello.
Niaje naje?
Jina langu ni David.
David, unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Dandora.
Uko na comment yote, David? Ama swali?
Salimia Absalom kwanza.
Absalom amesalimika sana.
Asante.
Swali niko nayo ni hii pesa wa Kenya inaferi watu kwenda kuomba. Kwani watu wa Nakuru hawana watu wa kuomba Nakuru?
Okay. Bye, I think that's about it. Sitashika hizo calls zingine for the sake of time. Tuko na 4 minutes and I'll give 4 minutes, a minute each of you to touch on hizi ma comments na maswali hasa wameuliza. Kuna history ya billboard apparently yo sijui baba alikuwa amesha declare atashinda by 83%. There's somebody here who's asking hii maneno ya handshake. Yeah? Baba pia salimia mkono ya Uhuru, wasn't he a traitor then? Yes. Alafu pia umesikia hapa hivi Nakuru, oh, sijui watu wanakuwa ferry there. It's just general questions about siasa. So maybe unaweza tupatie final remarks as you address these questions and comments.
Si umesikia venye watu wanalia mambo ya machurches. Hii mambo imekuwa ngori. Kuomba kuomba inaleta tena changamoto sana.
Yes, sir.
So hiyo comment ingine umesikia huo jamaa akiongea mambo ya sijui hustler, boda boda, watu wanasuffer brother, watu wanasuffer mbaya sana kwa hii nchi, na lazima tuone venye tutakomboa hii taifa, na masiku zinakuja na itakombolewa.
All right. Short and sharp.
Kabisa.
Gloria. Some interesting concerns hapa hivi, hata sijui nianze wapi. Final remarks ukitackle hizi ma
Maombi ni lazima. Maombi ni lazima whether you're a Christian, a Muslim, an Indian. By the way, we are a religious country. Maombi ni lazima. Wale wanapigana na maneno ya maombi, tunawaambia sisi lazima tuombe. But wacha niseme, patieni gava time. Juu pia kuna mtu aliniambia hata ukikuwa mrembo unakaaje, leo ukiolewa huwezi shika ball instant. Na hata ukishika ball instant, lazima ikuwe 9 months ndio udeliver huyo mtoi.
True.
Yeah. So si by the way, hata tujenge, hata tujafikisha mwezi 4 na watu wako kwa mlango wanajaribu kutuambia tuzae, unaona? So let the government work and don't be misled. And even while you're politicking, unajua pia kuna kitu inaitwa hate speech.
True.
Yeah. So tukae tu line poa, tuheshimu wa mama, kwa sababu venye nilikuwa nasema kila mtu amezaliwa na mama. So itabidi tu mheshimu wa mama.
Absolutely.
Yeah.
Thank you so much, Madam Gloria Orwoba, nominated Senator UDA, and of course Absalom Odhiambo, Korogocho MCA. Mazee, imekuwa conversation fiti sana na niko sure so wamelearn one or two things from this conversation. And let's keep on engaging Wakenya mazee. Politics is everything, yani when it comes to matters policy, mambo ya sijui chakula, nini, climate change, nini, we actually need to understand what's going on in the minds of our leaders from the opposition side and from the government side. Imekuwa fiti sana. Let this conversation continue kwa #MorningVibes. Na pia leo ni World Radio Day. So I'm asking you, are you satisfied with what you hear on the radio? Kwa maneno ya music, information, do you feel educated? Let's talk. Let's have this conversation on #MorningVibes. Kumbuka pia unaweza stream live on www.vybezradio.co.ke, and we are also on the frequency. So kaa unaingia Nairobi, unadai kuendelea na the good vibes. Remember unaweza tupata on 104.5 and Mombasa 98.7, Nyeri 98.8, Eldoret we are on 107.5, and of course Meru is 107.1. Asanteni sana. Good job, guys. Yeah. Let's keep it moving. Iko nini bana? The time right is 9 a.m. The time it's time for the news. Yeah, I'm even choking up hivi, yani the energy is crazy. Then Seseto, tuambie mazee what is happening out there. Of course, courtesy of the News Wire.
Good morning, Kenya.
This is the Morning Vibes on Vybez Radio.